Marekani kumekuwa na vita kubwa ya wao wenyewe, yani state zao, kuna moja imeshatengeneza vita tayari, imeshaungana na mataifa na state nyingine nyingi, na ambapo moja kwa moja Putin anahusishwa kwenye hilo vurugu, hiyo vita ambayo iko ndani ya nchi ya Marekani. Hawapigani na watu wengine, ni wao wenyewe wanapigana, wamekiwasha. Subiri kwanza nikurudishe nyuma kidogo, pengine ni kufungua akili kwamba tunapozungumzia Marekani au nchi ya Marekani ni kwamba ile ni muunganiko wa nchi nyingi ambazo zikatengeneza Marekani ambayo ndo tunaiita United States of America, USA. Sasa hiyo USA ndo inatokea na majimbo hayo ambayo yameungana. Sasa hayo majimbo yako majimbo 50, tunasema state 50 ambazo ndo zinatengeneza Marekani. Kwa unapozungumzia hivyo, maana ni nchi ziko 50 zimeshatengeneza Marekani. Sasa hizi vurugu zote, hizi vita yote ni nini? Kuna kitu, kuna mdudu kaingia katikati yao, alafu anawatafuna vizuri. Nikukumbusha kwamba Marekani ina watu zaidi ya milioni 333. Ni wengi sana. Na hii yote hii ina vita ambayo inaendelea kati yao wao wenyewe kwa wenyewe, kuna mdudu tu kawachanganya wenyewe. Lakini sasa Marekani ndo nchi ambayo iko kimbelembele sana kusaidia nchi zingine zinapokuwa na vita. Ninaposema hivyo namaanisha ukienda Ukraine, Marekani anatoaga misaada mikubwa sana kwa ajili ya kumsaidia huyo Ukraine, lakini kwake kuna ungua moto sasa hivi na bado anaendelea kupeleka misaada. Ukizungumzia Israel pamoja na Palestina au ukanda wa Gaza, huo vita inaendelea, Marekani yuko mbele mbele sana. Ina maana mpaka huku Yemen anapigana na Yemen, anapigana na huko Lebanon, anapigana na vikundi vyote vya Hezbollah, lakini kwake tayari kushaingia mdudu na kumeshachafuka. Amani hakuna. Kwa nini sasa amani haipo katika hilo jimbo la Texas? Kuna kitu gani kinaendelea? Sasa ngoja nikukumbushe kwamba hilo jimbo la Texas lina miji isiyopungua zaidi ya 1000. Na hiyo miji yote ukiukusanya, idadi ya watu ambao wapo katika hiyo miji sio chini ya watu milioni 30 katika hiyo miji au katika hiyo state ambayo tunaizungumzia Texas. Kwa hiyo ni state kubwa kabisa. Watu milioni 30 ni wengi mno, zaidi ya milioni 30. Ukizungumzia Tanzania ni nusu yake idadi ya watu, ndo state moja hiyo ya Texas. Sasa Texas ina, nimekwambia ina miji zaidi ya 1000. Miji ipo mingi sana ambayo ndio inaitengeneza Texas, lakini miji mikuu ya miji ambayo ni maarufu sana ukienda Texas, ambao unatamani wengi, na hiyo miji ina watu wengi sana, na pengine tumeisikia sana kwenye habari ya kusikia watu wakizungumza niko sehemu fulani. Basi ukizungumzia Houston ndo mji mkubwa Texas, una watu zaidi ya milioni 2.3 zaidi. Lakini kuna mji mwingine ambao unafuata unaitwa San Antonio, una watu milioni 1.400,000, ni zaidi ya milioni 1.400,000. Kuna Dallas, hiyo yote ni miji ambayo ipo huko. Kuna Austin, hiyo yote ni miji ambayo ipo huko ambayo ni maarufu. Sasa kwa nini wanafunga mpaka wa Mexico, watu kutokea Mexico wasiingie kuja Texas, waendelee kuzurura kwenda kwenye majimbo mengine? Ni kwa nini? Kuna vitu vinaendelea. Na kingine ni kuambia kwamba tunapozungumzia inakuwaje sasa, mbona na nchi na rais mmoja alafu hizi state nyingine zinawezaje kupinga? Nikwambie kitu kimoja, hata ukija Tanzania, Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili, Republic of Tanzania, the United Republic of Tanzania, ambapo kuna Zanzibar na Tanganyika. Ukija Tanganyika ni general, lakini ukienda Zanzibar wana sheria zao, wana rais wao, wana mawaziri wao, wana vitu vyao vinajiendesha, wana jeshi lao kule Zanzibar ambalo liko chini ya rais wa kule. Pengine hata rais wa Tanganyika au Tanzania hawana mamlaka makubwa tofauti na rais wa kwao. Sasa tunapozungumzia Texas, na ndio maana kama umewahi kusikia au kuona, kama wewe ni mpenzi wa movie, unafuatilia sana movie, kuna kitu kinaitwa NYPD. Umewahi kuiona hicho? Yani wanasema NYPD, New York Department, Police Department, New York Police Department Inajitegemea hiyo. Ina maana hilo ndo polisi ambao wapo katika mji au state ya Amerika, I mean state ya New York, hawa wanajitegemea. Ukienda kila jimbo lina kikosi chake cha askari, yani wana majina yao. Ina maana hayo majina ndo yanalenga kwamba haya majina yapo katika state fulani. New York wana polisi zao, wana department zao. Ukienda Texas wana department zao. Ukienda Illinois wana department zao. Yani kila state ina polisi wao ambao wanajiongoza au wako chini ya state. Alafu kuna polisi general ambao ndo wa wote. Lakini sasa tofauti ya kwamba yao ni kwamba polisi waliopo kwenye state fulani wana mamlaka na uongozi wao na nguvu ya kwao, wako wao kama wao. Hakuna state yoyote ambayo inaweza kaja kuwaingilia na kuja kuamrisha. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa wanajitegemea wao, wanafanya mambo yao wenyewe, lakini inapokuja kwenye kiongozi general, rais kiongozi wao ambao ni ndo huyo Biden, pengine kwa sasa hivi ndo Joe Biden, naye ana uongozi wake, ni viongozi wake au I mean na polisi wake ambao wapo ambao ndo general, lakini hawana mamlaka kwenye state husika. Elewa hicho kitu. Rais kama Rais Joe Biden hana mamlaka kwenye state husika. Kama wamegoma, watakataa, wataendelea kujisimamia wao. Na ndio maana hiki kinachoendelea katika mpaka wa Mexico na Texas, wamegoma. Na wamegoma kwa sababu hawa jamaa wanasifika sana kwa kuuza madawa ya kulevya. Yaani Mexico ndo nchi ambayo inafahamika sana kwa kuuza madawa ya kulevya. Sasa hawa jamaa wamegoma kuwapokea kwa sababu wanaingia watu wengi, alafu na athari zinatokea nyingi sana katika state ya Texas, which means hawa sasa watu ya wali viongozi wa Texas wakasema kwamba sasa dawa ya kuzuia ni kwamba tukataze kuingia watu wa aina yoyote kutoka Mexico. Otherwise kama ni watu wao wa Marekani wanaweza kaingia, lakini mtu mwingine mgeni, wakimbizi au wale wahamiaji wamegoma kabisa na wamekataa na wamefunga. Sasa kitendo cha kufunga mpaka, Joe Biden amekasirika. Kapeleka majeshi yake pale, kaweka vifaru vyake vya kivita, lakini havina nguvu, haviwezi kufanya chochote kwa sababu state wana uongozi wao. Na katika hiyo vita yote, vurugu hizo zote, kuna majimbo ambayo majimbo 25 yamekubaliana na kumuunga mkono huyu Texas kwamba bwana, sisi tuko nyuma yako. Funga mpaka, kazia. Na nikukumbushe kwamba kipindi cha nyuma Donald Trump alitaka kufunga kabisa huo mpaka, aweke ukuta, yani ukuta ajenge. Sasa sijajua kama angeweka na umeme kwamba mtu akifanya kuruka hapo atapigwa shoti, sijui. Kwa sababu kinachotokea sasa hivi ni wameweka senyenge. Sasa senyenge watu wanavyoingia kutoka Marekani, kutoka Mexico, wale wanaingia kwa njia za panya, wanajikuta wanaumia, wanapochana zile wanachanika miri, wengine wanakufa, wanaingia huko Texas wamekuwa majeruhi. Sasa kitu ambacho kimekuwa changamoto kwao, na ndio maana viongozi au kiongozi mkuu wa Texas amegoma na amekataza kupokea watu wa kutokea huko katika jimbo au katika nchi ya Mexico. Na nimekwambia state 25 zimekubali kwamba bwana, kataa, kazia hapo hapo. Na kinachokuja kushtuka sasa kwamba kwa nini wanasema kwamba Putin yupo katika huo mzozo ni kwamba Putin zamani yuko viongozi huko wa zamani, sio Putin mwenyewe, ila viongozi waliopita, inasemekana katika jimbo au state ya Alaska ilikuwa imeuzwa na imeuziwa na Urusi. Kwa hiyo Urusi ilinunua state ya Alaska. Urusi anaitaka hiyo state irudi kwake kwa sababu ni ya kwake. Kwa hiyo which means ina maana hilo jimbo la Alaska litakuwa kwa Putin. Sasa hilo vuguvugu lote Biden ndo ameunganisha kwamba huyu ni Putin anatuletea machafuko katika nchi yetu. Na ninakwambia kabisa kwamba katika watu ambao wako very strategic kwenye vita ni Putin, ni mwamba wa vita. Huyu jamaa ni mkorofi, mbabe, alafu vita anaiweza. Kwa mtazamaji, kinachoendelea katika nchi ya Marekani ni moto ambao mzito mzito, moto unawakawaka. Kwa sababu waliweza kuwaua watu wengi sana, viongozi wengi sana wa Mashariki ya Kati wameuawa na hawa jamaa wa Marekani. Mwisho wa siku sasa nchi yao imeanza kumeguka vipande na inatokea Itaanza ikajitenga kwa kama majimbo 25 na muunga mkono Texas. Mwisho wa siku na wao watasema bwana, sisi tunataka tuwe huru na sisi tujiongoze wenyewe, isiwe United States of America. Na hapo ndio itakuja kutokea kama ilivyokuwa Umoja wa Kisovieti huko kwa huko Urusi, Ukraine na nchi zingine ambazo zilikuwa zimeungana ziko moja, sasa ikatokea kugawanyika. Ndo hicho sasa kinachoendelea, vita ambayo imetengenezeka kati ya Ukraine na Urusi ni kwa sababu tu ya kuungana na watu wengine ambao kipindi wanaacha hiyo vita, akasema kwamba hakuna nchi yoyote ambayo itakwenda kujiunga na umoja wowote au kuungana na nchi za magharibi au NATO, hawataki. Sasa hawa jamaa wanajiunga, alafu ndo moto unaendelea. Mwisho wa siku sasa hata haya majimbo 25 na 26 na Texas wakiungana na wao sasa, na ina maana tayari majimbo 26 yameshajitenga, yanabaki 24. Moto wake huu utakaoendelea hapo, na haya majimbo mengine ataanza kutafuta watu wao ambao wanawasaidia, na uhakika kabisa Urusi itakuwa ndo nchi ya kwanza. Mtazamaji, hebu tuambie kwenye comment hapo kinachoendelea kwa Marekani, tupe maoni yako. Asante, bye bye.